Hakuna. Tutakaa hapa mpaka lini? Hebu yachungulie maisha yako, hebu ya tafakari maisha yako. Utakuwa hivyo mpaka lini? Utakuwa ni mtu wa kulia mpaka lini? Utakuwa kusononeka mpaka lini? Utakuwa mwenye huzuni mpaka lini? Hawa akasema tutakaa hapa mpaka lini? Mpaka lini? Hata tufe. Manake waliona hivi, wakiendelea kukaa lile eneo wanakiona kifo kinatokea. Sikiliza, kuna mahala upo, amua Mungu akutoe. Narudia, kuna mahala umeketi, aidha kifikira, aidha kimipango, kibiashara, kifamilia, kinamna yoyote ile, Mungu anasubiri hatua. Narudia, Mungu anasubiri uinue miguu yako. Mungu anasubiri utoke kwenye kukata tamaa. Mungu anasubiri utoke kwenye kulia. Mungu anasubiri utoke kwenye kujionelea huruma. Mungu anasubiri uchukue maamuzi magumu, aweke nguvu kwenye miendo yako, aweke uwezo kwenye ufahamu wako. Mungu ajibu kilio, my friend. Mungu anajibu maombi yenye maamuzi. Mungu alihudhuria kikao cha wenye wakoma, akasikiliza maamuzi yao. Tutakaa hapa ndugu zangu mpaka lini? Hata tufe. Akasema mjini, tukienda mjini kuna njaa, tutakufa. Na tukisema tubaki hapa tutakufa. Twende kwa maadui. Sometimes Mungu anaweza akachonga njia kwenye mikono, kwenye kambi za maadui zako. Sometimes Mungu anatengeneza njia mahali ambapo ameweka ngome ya adui zako, lakini anajua ndio mahali penye heshima yako. Anajua ndio mahali pa kuinukia, ndio mahali pa kuinuka, ndio mahali pa kufanikiwa, ndio mahali pa kuleta heshima, ndio mahali pa kubadilikia maisha yako, ndio mahali pa kukumbukwa. Anasubiri ulimove utoke. Mungu hawezi akatokea kwa mtu ambaye amevunjika, hana maamuzi. Chukua maamuzi, kataa kulia, anza kuinuka. Haijalishi kuna wakati mwili unaweza ukawa unatoka damu, akili inaweza ikawa imechoka. Mungu anasubiri uchukue maamuzi. Unapochukua maamuzi, anaweka nguvu. Wale wenye wakoma, unajua watu wenye ukoma.